Waziri huyo akielezea na kusisitiza kwamba bado wanajali michezo. Timu ya taifa ya vijana chini ya miaka 17 Serengeti Boys imeingia kambini hii leo Juni 14 mwaka 2016 kujiandaa na mchezo wa kufuzu wa fainali ya Kombe la Mataifa Afrika dhidi ya vijana wenzao wa Shelisheli utakaofanyika Juni 26 mwaka huu kwenye uwanja wa taifa jijini Dar es Salaam. Mchezo wa marudiano kati ya Serengeti Boys na Shelisheli utachezwa Juni 2 mwaka 2016 huko Shelisheli. Kikosi hicho kinachoundwa na makipa Kelvin Kayengo, Ramadhani Kabwila na Emmanuel Edward. Safu ya ulinzi ni Kibwana Shomari, Israel Mwenda, Anthony Makunga, Nickson Kibange, Dickson John aliye na Isa Makamba. Safu ya kiungo pia inaundwa na Kevin Naftali, Ali Hamisi, Suleiman Shabani na Mohamed Abdalla na Muhsin Makame, Mustafa Yusufu, Yasin Mohamed na Cyprian Benedicto na Gaddafi Ramadhani. Kwa upande wa washambuliaji Ibrahim Abdalla na Ali Eric na Vitus Kakosi na Rashid Mohamed wenyewe wataunda safu ya ushambuliaji. Huyu hapa ni Alfred Lucas, afisa habari wa shirikisho, akieleza zaidi.
Timu ya taifa ya vijana wenye umri chini ya miaka 17 wanaingia kambini leo hapa kwenye kambi hapa TFF chini ya kocha Bakari Shime na mwenzake Sebastian. Kikosi hiki kitakuwa na wachezaji 24 ambao wataandaliwa kuchuana na Shelisheli.
Na shirikisho la soka Tanzania TFF limetoa agizo kwa timu zote zinazoshiriki ligi kuu ya Vodacom Tanzania BPL ligi daraja la kwanza na ile inayoitwa Star Times na kuunda viwanja mbalimbali. Kumradhi, nitaisoma tena hiyo habari hiyo ambapo tunaambiwa timu hizo zimeagizwa kwamba kwa mujibu wa afisa habari wa TFF Alfred Lucas amesema kuwa barua hiyo ya agizo iliyotumwa na kwa vyombo mbalimbali imesema kwamba bodi ya ligi ya TFF imeagiza jina la uwanja huo uendane sambamba na taarifa za vipimo vya uwanja na kuweza kuvitumia kwa vyovyote vile ili viweze kutumika vyema.
Lakini vile vile nani anamiliki uwanja huo na aina ya nyasi katika ule uwanja kama ni bandia au asili. Lakini wiki ijayo kuanzia Jumatatu kutakuwa na semina elekezi kwa timu zote zinazoshiriki mashindano makubwa, kwa maana kwamba ligi kuu Tanzania bara ya Vodacom, ligi daraja la kwanza ya Star Times na ligi daraja la pili. Kwa Jumatatu semina elekezi itafanyika hapa TFF kwa viongozi wawili wawili kutoka katika kila timu.
Alfred Lucas akieleza mustakabali wa viwanja na ratiba nzima kwa ajili ya ligi kuu pamoja na ligi daraja la kwanza Star Times ambayo inatarajia kuanza hivi mwezi wa 8. Tuachane na habari za hapa nyumbani, tuelekee katika habari za